Marhaba mpenzi mtazamaji, kokote uliko, karibu kwenye meza ya habari za magharibi mchana, zikiwa zimetimia saa 7 saa za Afrika Mashariki, tarehe ni 15 mwezi Julai mwaka 2026. Nafahamika kama Juma Ng'etich. Rais William Ruto amesema serikali yake imepiga hatua muhimu katika utekelezaji wa ajenda ya mageuzi ya kiuchumi licha ya changamoto zilizoikumba nchi katika miaka 3 ya kwanza ya utawala wake. Amesisitiza kuwa mageuzi hayo yameweka msingi wa ukuaji wa uchumi na uboreshaji wa maisha ya wananchi.
Kwa miaka 3 tumefanya mambo, lakini sio kwa urahisi. Watu wamenipigia kelele, wakanifanyia maandamano, wakanitukana, wakanifanyia nini, lakini mimi nimekaa ngumu kwa sababu nchi haiwezi kubadilika bwana bila ya mtu kuwa mkakamavu. Sijui kama tunaelewana. Watu walikuwa wanapigia kelele, oh, sijui tusifanye housing. Wakanifanyia maandamano hapo, wakanipeleka kotini, wakanifanyia nini, tusifanye housing, hii housing levy, sijui nini. Wewe umekuwa Zakayo. Leo nyinyi ni watu mnaishi Nairobi. Nairobi inabadilika ama haibadiliki? Hii Kibera imekuwa ikitusumbua hii. Si leo inajengwa? Si Mathare inajengwa? Si Nairobi, hapa Nairobi peke yake tunajenga nyumba 80,000, 80,000 houses in Nairobi City.
Kwingineko ni kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Maralal Hieronymus Imusugut Joya amewasimamisha kazi makasisi saba kufuatia tuhuma za ukiukaji wa maadili, matumizi mabaya ya madaraka na usimamizi mbovu wa mali za kanisa, huku akitangaza hatua mpya za kuimarisha uwazi, uwajibikaji na nidhamu miongoni mwa makasisi wa jimbo hilo.
Mmoja ni padri aliyesimamia hospitali ya Wamba ambaye ilifanya hata hospitali ifungwe. Ya pili ni utumiaji vibaya ya rasilimali isipokamilika kulingana na utaratibu ya Kanisa Katoliki. Tunaitisha sasa msaada wa serikali ili sasa mambo haya yatatuliwe kotini. Padri hastahili kuwa mahali kwa mabaa, hata katika nyumba mahali wanaishi hawastahili kunywa, kwa sababu tumejua madhara ya nini ya pombe. Kwa nini? Kwa sababu wewe unatoa maisha yako, usije ukawa na vikwazo ati una mwanamke huko ambaye anahitaji msaada, una watoto huko ambaye unatakikana kushughulikia, sivyo? Uwe huru ya kutumikia watu ambao unatumwa kuwatumikia.
Kwingineko ni kuwa naibu kamishna wa Mumias Magharibi Talib Abdi ameonya walio na uraibu wa dawa za kulevya eneo bunge la Mumias Magharibi, akisema kuwa imechangia wingi wa watoto kuacha masomo eneo hilo, akisema kuwa atahakikisha uraibu huo wa dawa za kulevya unafika mwisho. Akizungumza kwenye shule ya upili ya Mseto Ichinga Muslim eneo bunge la Mumias Magharibi, naibu kamishna huyo amesikitikia ongezeko la visa vya wanafunzi kuacha masomo eneo hilo kutokana na uraibu wa dawa za kulevya.
Mumias West, Mheshimiwa, hatuna magari ya kutosha tukiangalia pande ya usalama. My OCPD, my OCS hana gari, na ni changamoto kwetu leo kutembea patrols Mumias mzima on foot. Najua leo utasaidia sisi hapo mahali mtaketi kwa juu na wakubwa, you will stand for us. Mambo ya nini? Mambo ya magari, mambo ya mihadarati. Mambo gani? Mambo ya mihadarati. Hii shule yenu leo tuko na very low turnout. Wanafunzi ambao wako hapa ni wachache sana, na haizingatii na admission ya shule, na hiyo ni mambo ya nini?
Mihadarati. Wala
Wanaharakati wa haki za wanawake wameshutumu serikali kwa kile walichodai kuwa ni kuongezeka au ongezeko la vitendo vya ufuatiliaji, vitisho vinavyolenga kunyamazisha sauti za watetezi wa haki za binadamu, huku wakitaka mamlaka kuhakikisha uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kushiriki katika masuala ya umma unalindwa kwa kuzingatia katiba.
We highly condemn that act. TISA is such a civil society space yenye tumeona ikisaidia wamama, ikisaidia wananchi na hatujafurahishwa. Kila mtu ana haki yake. Unajua pale haki yangu inaanzia ndio mwenzangu pia inaendelea pale.
Tumechoka kukaa mahali ambapo ati tukikutana pamoja government is seeing us as enemies. Sisi si maadui wa government. We are law abiding Kenyans and citizens. Na hao goons pia wanatumiwa na government. I would like to talk to them today. Acheni kutumika.
Kama civil society wanatakiwa, who are we as women? Who will listen to us? Who is going to listen to those sons of ours? Hao watoto wanatoka kuuliza accountability na kuuliza na kusema mambo yenye wanataka wafanyiwe. But they are being attacked huko kwa streets. Tutalilia nani sisi wa mama?
Makundi ya kijamii yametaka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kujiuzulu, yakimlaumu kwa kile wanachosema ni kushindwa kukabili hali ya ukosefu wa usalama kaunti ya Tana River, huku yakitaka hatua za haraka kuwalinda wananchi na kuwawajibisha wahusika wa vurugu katika eneo hilo.
Ikipatikana ni iko hapa hapa tu. Kwa nini mpaka leo hiyo bunduki ndio imefanya hii sababu? Bunduki imepigwa, Manyati imehamishwa, imekuwa displaced, ile Manyati ambayo inaitwa Haji. Wakati mambo imeharibika, mambo imefanyika, ndio leo mnakuja kwetu mnasema bunduki ipatikane.
Vile mnasema bunduki zichukuliwe, zichukuliwe. Na tusibembelezane kwa sababu bila usalama hatuwezi tukasoma, watoto hawawezi wakasoma.
Ya kupangia vijana ya wamama wauane na wamalizane. Kwa nini? Sisi wanaume mkimaliza starehe zenu kwa vitanda yameisha hivyo.
Hapa mahali kumeweza kubaguliwa. Ukiangalia ule uhasama ambao unaendelea na vita kati ya jamii za wafugaji, ni jambo la kutishia sana.
Government hiyo lazima itafanyika. Sisi tumepata information vile, sijui watu wanatoka wapi, wanaletwa wapi, sijui kupigana. Tana River si uwanja wa mapigano, warudi kwenye wametoka. Hapa hawatakuja kupigana, wataonana na sisi.
The perpetrators of political intolerance and ethnic and tribal clashes in Tana River.
Waziri Murkomen, you've actually failed. That is the truth. You failed and you failed the nation. And these are things that you need to have intervened properly. But unfortunately, from goonism to tribal clashes, all this is happening under your watch. So if you cannot do this job, you better step aside.
Sadakta mpenzi mtazamaji, niruhusu nipate mapumziko mafupi, lakini nikirejea nitakuwa na taarifa kwa kina, usibanduke.